Ali Musa Kombo, Bakari Ngalema fanikiwa kuingia kwenye box, wana nafasi bado. Bakari Ngalema, bao linakwama kambani kwa Mbao FC. Alijituma kwa mguu wake ambao si mguu ambao anautumia sana, weak foot, na hatimaye anaandika bao kwa Mbao, bao kwa Mbao limekwama kwenye ubao. Anashukuru vile ambavyo inatakikana, na ameingia tu kikosini akapata nafasi ya kumtoa kimasomaso Salum Mayanga. Kazi ipo, mwamba wa kuupasua kwa Mwadui inatakikana sana. Angalia alichokifanya Ali Musa, alimchungulia tu Bakari Ngalema. Mwadui wakawa wamesimama wakidhani pengine yuko kwenye eneo ambalo ni la kuotea, lakini kibendera kapeta kama ilivyokuwa kwa mwamuzi wakati. Kipimo tu alimpimia William Jackson, ambaye kuja kushtuka alikuta nyavu zake zikicheka zikitabasamu kutokana na haiba ama haba la kutosha ambalo limeonyeshwa na Abubakar Ngalema. Mwadui bila mbao moja. Umevusha na umefanikiwa kufika kweli kwa Abdallah Seseme, Hamsa wa Hamsa, Ali Musa Kombo, geuka uzuri Said Hamis Junior, nafasi ambao kuandika bao la pili. Said Hamis Junior, kitu gani? Said Hamis Junior ndani ya nini? Awewe Said Hamis Junior alichokifanya ilikuwa ni kudundisha dundisha nafsi za mashabiki wa Mbao ambao wanafuatisha mpira huu wa leo. Piga picha kama wewe ni Salum Mayanga, alafu na kile ambacho kimemtokea kwanza Said Hamis, pengine kama Mbao wangeshindwa kuandika bao kutokana na mpira huu. Ali Musa Kombo na jicho la panzi kwenye usiku mnene akamwangalia namna ambavyo Said Hamis amejiposition, hakuna namna zaidi ya kumface moja kwa moja mlinda mlango, na moja kwa moja anakwamisha mpira kambani akiandika bao lake la 11. Mbao wanaendelea kujiwekea mazingira mazuri ya kushinda mchezo huu wa leo. Said Hamis Junior inahitaji pia mshambuliaji ambaye ana jicho na lango kwenye eneo lile ambalo tayari mpira ulikuwa umekwama. Moja kwa moja akageuka kushoto kulia, bafu nika Manuel Kichiba Galema kauchota kizamani sana, pigo kidakatonge lile. Leonard Bhoke Ernest Koditra Nchimbi Girukwishaka wanaonana vizuri sana Mwadui kwenye goli kule. Ottu Joseph anakataa mlinda mlango na bado nafasi ya kuandika bao. Mwadui wanachomoka angalau na bao. Ottu Joseph, Otu Leonard Ernest Bhoke anawaandikia bao Mwadui kwa mtindo ule ule ambao aliufanya Said Hamis Junior. Alichungulia tu mlinda mlango amekaa vipi. Kazi nzuri sana ambayo Leonard Girukwishaka alimwangalia Otu wapi ambako ameuweka zaidi, na mpira kubunda na kubunda. Ibrahim Johole nahodha ambao hakuwa na namna zaidi ya kuwa shuhuda miongoni mwa mashuhuda, mpira ukikwama kambani ni Amos Charles. Sasa hii itawarudisha mchezoni Mwadui bila shaka. Pia upande wake Emmanuel Kichiba, tena Johole nyosha mguu inapotakikana. Gerard Mathias Mdamu anamkamua wa kwanza. Gerard Mathias, moto! Gerard Mathias anafungulia mbwa vile ambavyo inatakiwa, amekamua akikanyaga bunduki ya haja, moja kwa moja mpira unakwama kambani. Wajua ya mti sasa, jishikilieni taratibu, msije mkaanguka. Mwadui wamerudi kwenye mchezo 2-2. Angalia, alimminyia ndani alafu akaachia bunduki kali ambayo mlinda mlango Bruno Thomas alijikuta tu akilokota kunyavu. Awe subutu, mpira ulikanyagwa sawasawa na Gerard Mathias, na haishangazi kumwona mara kadhaa akisogea kwenye maeneo ambayo mpira Mpira upo sasa 2-2. Robert Bustos anacheza Gerard Mathias Seseme na Emmanuel Simon Kichiba kwa Ditram Nchimbi. Ottu Joseph! Sina hakika na mitambo ambayo anatumia Mwadui kufukua mabao, lakini hii mitambo sio nchi. Waungwana wanapiga mbizi kwenye maji. Kazi imeanza nje kwa mashabiki wa Mwadui. Hii ni ahadi na tayari ubao umepinduka. Ottu Joseph wanachapa vile inavyotakikana. Mbao wameruhusu kutoka nyuma mabao 2-0 Mwadui, na sasa 3-2. Sina hakika wameangukiwa na mitambo ya namna gani, wanafukua madini vile ambavyo inatakikana. Inawezekana katika kipindi cha kwanza alikuwa akiseti tu mitambo. Setup nzuri sana ya Ditram Nchimbi. Ottu Joseph akaona itakuwa ni dhambi mpira huu kuuacha tu kizembe, wacha niokote thawabu kwa kuweka kambani, na hatimaye wanaandika bao la tatu Mwadui. Kasi yao ni nzuri sana, kasi yao kwenye kipindi hiki cha pili imekuwa ni nzito. Kwa dakika 25 tu wameandika mabao matatu. Tatu. Hamim Abdul Karim amefika vizuri. Hamim Abdul Karim, ya salam, 3-3. Hamim Abdul Karim witri zanu umebalance, anaandika bao la tatu Hamim kwa mbao, kama mzaha hivi, kama mzaha, lakini ndio tayari kipa amechuma janga na amekula na wakwao timu nzima. Angalia alichokifanya Hamim Abdul Karim, na akampimia tu mlinda mlango Emmanuel Simon Kichiba, hakuwa na cha kufanya. Pengine walidhani Hamim kwa sehemu nzuri zaidi, lakini tayari wameandika bao. Hizi ni salamu za kusawazisha zikitumwa na Hamim Abdul Karim.